Ama kweli penzi kilio. Naitwa Daudi, ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wawili. Wazazi wetu walishafariki miaka 7 iliyopita. Kwa sasa tunaishi na bibi ambaye ni mzee sana. Nimebahatika kuishia kidato cha 4 na kwa sasa najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Namshukuru Mungu, mambo yanazidi kusonga, tunapata japo kidogo, tunakula na bibi yangu. Nipo katika mahusiano na binti mrembo aitwaye Lema. Penzi letu lipo kama ndoto nzuri, tukikutana kila jioni chini ya mwembe mkubwa uliosimama katikati ya kijiji. Lakini Lema alikuwa na siri ndani ya moyo wake halisi kwamba maisha kijijini hayamfai kabisa. Ndoto zake ni kwenda mjini na kuwa mwanamke wa mafanikio zaidi. Siku moja bila onyo, Lema aliandika barua fupi akinieleza kwamba lazima aende mjini kufuata ndoto zake na kwamba penzi letu lilikuwa ni jambo la kupita tu. Sikuwahi kusoma maneno kama yale, maana sikujua maumivu ya mapenzi. Moyo wangu ulivunjika vipande vipande, huku moyo umejaa maumivu makali. Siku zilizofuata nilikaa chini ya mwembe ule ule nikisikiliza upepo ukivuma na kujiuliza kama penzi langu lilikuwa la thamani yoyote kwake. Kijijini walinihurumia sana, lakini kulikuwa na mwanamke mmoja tu aliyesubutu kunifariji yeye peke yake. Alikuwa akinifuata mara kwa mara, akiitwa Sara. Sara ni mkulima wa kawaida tu ambaye pia alijua maumivu ya mapenzi, lakini alikuwa na busara ya kipekee. Sara aliniambia, maumivu ya mapenzi yatakufundisha vingi sana, hasa nguvu ya kuanza upya, hata kama inauma kwa sasa. Nilianza kujifunza polepole kukubaliana na hali yangu, na chini ya mwembe ule ule nilianza kuandika mashairi ya maisha na mapenzi. Mwembe ukawa sehemu yangu ya uponyaji, na kijiji kilianza kusikiliza mashairi yangu. Wakagundua kuwa maumivu yangu yamezaa uzuri wa ajabu. Kila alfajiri ilipoingia, nirudi chini ya mwembe ule ule, ikiwa kila alfajiri jogoo la kwanza linapowika, narudi chini ya mwembe nikiwa na kalamu na shajara yangu. Lakini kilichoanza kama uponyaji kilibadilika ghafla. Mashairi yangu yakaanza kuzungumza sauti za ajabu ambazo ziliniita usiku wa manane. Mwembe usiku hunena, mizizi huota siri, majani yaficha mgeni anayepita bila jirani. Kiukweli nilihisi kwamba mwembe ulikuwa ukihifadhi kitu cha ajabu, kitu ambacho kilihusiana na maisha ya kijiji na hata mapenzi yaliyopita hapo nyuma. Nilipoanza kuchunguza mizizi ya mwembe huu, niligundua sanduku dogo lililochakaa likiwa limefungwa kwa mnyororo wa zamani sana. Kiukweli sikujua kilichotarajiwa, lakini nilipofungua tu lile sanduku hilo, nilikuta barua ya zamani. Nilikuta barua ya zamani iliyoandikwa na mtu wa kizazi cha kale hapa kijijini. Barua hiyo ilifichua kwamba mwembe ulikuwa na nguvu za kipekee sana. Ilikuwa ikihifadhi ndoto za wale walioumia na kuwa kipande cha matumaini kwa vizazi vijavyo. Lakini ilikuwa na sharti: mwenye kuutumia nguvu za mwembe huo lazima awe na moyo safi na nia njema. Lema alipojua kuhusu siri ya mwembe, halisi maumivu zaidi. Aliomba msaada akitamani kurekebisha makosa yake na kuchangia katika nguvu za mwembe. Kwa kuwa nilikuwa nampenda sana Rema, nilishindwa kujizuia hisia zangu, nikaweza kumsamehe. Sisi sote wawili tukaunganisha, sisi sote wawili tukiongozwa na barua ile, tulianza safari ya kuunganisha upya kijiji chetu, tukiwahamasisha watu kusimulia ndoto zao na majeraha yao chini ya mwembe huu mkubwa. Mwembe ulikuwa si tu kitu cha mashairi yangu, bali kiligeuka kuwa moyo wa kijiji chote, ushahidi wa ujasiri, msamaha na upendo wa kweli. Na usiku wa mwisho wa msimu wa mvua niliandika shairi jipya. Mwembe sasa si mwembe tu, mizizi inahifadhi maisha, majani yanabeba ndoto, upepo hunong'ona historia. Mwembe huu utaishi kama historia yetu. Niliandika hivyo huku nikifunga ukurasa wangu, mwisho wa shajara yangu. Asante. Ni mimi msimuliaji wako King Suya.